Bismillahi awali, namshukuru Jalali aliyewezesha hili mpaka likatimia. Assalamu alaikum, enyi jamii kaumu, nyote mulofika humu, salamu na watolea. Ndugu na wasalimia, salamu na watolea. Kiswahili nimejia kuja kuwaelezea. Nina mengi ya kusema, kuyafikisha kwa umma. Ya Rabbi nipe uzima na nguvu nipate sema. Mulojumuika hapa, jambo moja nitawapa, ni lugha iso na pupa na maanisha hakika. Naomba munisikize, yangu haya musibeze, kikosea sialaze, kwani sijakamilika. Umakini muchukue, akilini muyatie, siogope munambie pale ninapokosea. Tukienzi Kiswahili ni muhimu jambo hili, faida yake kamili hakuna asotambua, kwani ndio ngao yetu kuilinda lugha yetu, sie na vizazi vyetu waje nao kuijua. Nani asoifahamu lugha yenye ukarimu, wanajifunza kwa hamu kwa wale wasoijua. Kuihusu lugha yetu sie na jirani zetu, hilo twajivuna kwetu kwa wageni wetu. Vikaoni yatumika lugha yetu msifika, uamuzi ulofika twamshukuru Rabuka. Lugha hii muadhama sadaki imeshazama, itumike bila hima, hilo limepita jama. Kuna wale walomba na wakasema ya kwamba watakachukua namba lugha hii kuisoma, lugha hii kuisoma. Twafurahi kweli kweli lugha ilivyo nawiri, inasogea kikweli, Tuifundishe kwa ari. Wasomi oneni hili, tushughulike sanjari, tukienzi Kiswahili na wake utamaduni. Hapa ninamalizia, siwachoshe Waswahili, nia nishatimizia kueleza jambo hili. Mada niliyowambia Mola ifikishe mbali, tukienzi Kiswahili na wake utamaduni.
Jina la mtunzi na mghani ni mghani wako na mtunzi wako IBRAHIM SULTAN RUBEIYYAH, mshairi mpole, nikiwa Zanzibar, Tanzania. Waweza kuwasiliana nami kwa 0715 160 597.